Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Si mwingine ni mwana wa Saranga Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakuja kukufundisha jinsi ya kupika cupcake mzuri na tamu baraa. Cupcake hizi kwa ajili ya biashara. Karibu sana, husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa lazima uwe na unga kama huo, unapima unga. Unga ambao tunatumia unga wa PPF. PPF, unga ambao tunatumia ni PPF kwa ajili ya kutengeneza cupcake hizi. Kwa hiyo unga unaupima vizuri ili upate kipimo chako ambacho unakihitaji. Baada ya hapa, kitu kingine ambacho tunakwenda kupima, tunakwenda kupima sukari kwa sababu sukari inafanya cupcake zetu ziwe laini. Kwa hiyo tunapima sukari kama hivyo unavyoona, vipimo vizuri kabisa. Bila kusahau kitu kingine ambacho tunakwenda kuweka, bila kusahau kitu kingine tunachokwenda kuweka ni baking powder kama hivyo unavyoona hapo. Tunaweka baking powder. Hapa hii ni chumvi kwa ajili ya ladha. Chumvi tunatumia mzani. Hapa kupima tunatumia mzani. Hii hapa ni corn flour au wengine wanaita cornstarch. Yote tunakwenda kuweka kwenye bakuli yetu hiyo. Unapima kwenye mzani hivyo. Baada ya hapo unaweka unga, unaongeza unga, unapima, unaiweka na ile cornstarch. Mafuta kama kawaida, mafuta hayo unapima pia. Baada ya hapa tunaenda kuweka improver. Mimi natumia Fine Gel. Fine Gel kama hiyo naipima hapo na kwenda kuweka pia. Ziko improver aina tofauti tofauti, Overlay, Baker Choice, ziko za aina mbalimbali, inategemea na wewe unataka uitumie ipi. Kwa hiyo unaendelea kupima hivyo na kisha unakwenda kuweka. Baada ya mchanganyiko wako ule wote wa mwanzo, kasoro mafuta sijaweka humo, ila hii improver nakwenda kuweka humu humu kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa, kitu ambacho nakifanya, nachukua maji baridi kabisa, yale ya baridi kabisa, ikiwezekana hata mabarafu yawepo. Unakwenda kuweka kupima ili uweze kutumia. Kwa maji yanakuwa baridi kabisa. Baada ya hapa, mayai pia niliyalaza kwenye fridge. Hapa naanza kuyapasua na ubaridi kabisa haya. Kama una fridge unaweza ukachukua tu maji ya baridi ukayaweka mayai yako kwenye maji ya baridi au kwenye barafu, halafu yakawa ya baridi. Hapa na mayai na yapasua kama hivyo, pasua vizuri isije kaingia na vitakataka. Kwa hiyo hapa unaendelea kupasua mayai mdogo mdogo. Mimi natumia mixer, kwa hiyo naweka mchanganyiko wangu ule kwenye mixer kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Naweka mchanganyiko wangu ule. Hapo kuna vitu viwili kama sio vitatu sitaweka, na kuna unga kiasi kama ndio onyesha hapo nitaubakiza kwa ajili ya kukazia baadaye. Umeona, mafuta sitayaweka, nitaweka mwishoni kabisa. Hapa naweka mayai. Nadhani unaona hivyo, naweka mayai. Mimi napiga hapa kwenye mixer yangu hivyo, kwa hiyo mambo murwa kabisa. Natia sukari ile. Huu mchanganyiko ukiupiga vizuri unaumuka mara mbili. Hapo ndo faida inapoanza kutokea hapo. Kama unahitaji formula, nitafute WhatsApp niambie Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza, nitakuunga kwenye darasa la Telegram, utajifunza namna kutengeneza cupcake na keki zingine. Karibu sana. Hapo nimeweka vanilla kama hiyo unavyoona kwa ajili ya kuleta harufu. Kwa hiyo mchanganyiko wangu kama huo upo kwenye chombo kama hicho ambacho nakwenda kuweka kwenye mashine yake na kuanza kupiga. Naona kama hapa sasa nakwenda kuweka. Mix yangu mimi sio kubwa, mix yangu mimi ni ndogo tu. Kwa hiyo hapo naweka hapa, unazungusha hapo inakaa, halafu kisha naweka hii hapa mchapio huu wa kupiga. Kwa vitu laini tunaweka huu, upo wa namna ya kukanda ule kwenye video za mikate umeona ungine ule.
Baada ya hapo unaanza kupiga kidogo kidogo, kadri ya muda unavyoenda unazidi kuongeza kasi, ila unaweka yale maji kiasi, alafu unapiga. Unakuwa unaongeza kidogo kidogo. Ukiweza unaweza kumaliza yote, haina shida. Ila kumbuka mafuta yako pembeni. Utapiga baadaye kabisa, mafuta utaweka baadaye kabisa ukisha kuwa mchanganyiko wako umeanza kuwa tayari. Baada ya hapa nauzungusha kama hivyo unavyoona hapa, unaendelea kupigwa. Hapa itapiga vizuri kabisa na mchanganyiko unatakiwa uumuke mara mbili. Ndio maana wengi wanashauri kama kwa biashara inatakiwa uwe na mixer kubwa ile ambayo inapiga mchanganyiko mwingi, hata unga wa kilo 5 kwa mara moja haina shida. Kwa hiyo hapa unaendelea kupiga kama hivyo unavyoona hapo, unapiga hadi mchanganyiko wako uweze kuchanganyika vizuri. Baada ya hapa nika preheat oven langu, nikaliwasha kama hivyo, nika preheat, nikaseti moto hapo kama wa 180. Umeona? Nikaseti moto juu na chini, afu nikaendelea na shughuli zingine. Nikaseti na dakika hapa chini. Kupreheat ni kuliwasha oven na kabla ya kwenda kuweka kitu chochote kile. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo mimi nilifanya. Niliweka dakika 60, ila hata ukipreheat kwa dakika 30 haina shida. Yaani niliweka tu muda dakika 60 ili uweze kupreheat hivyo. Mchanganyiko wangu nadhani unauona hapo kama hivyo. Sasa naweka unga kwa ajili ya kukaza huu mchanganyiko. Sasa naanza kuweka mafuta yale, naweka huku mchanganyiko unajipiga, unapigwa hivyo. Nani hapo mixer ipo kwenye spidi ya mwisho kabisa. Kama unahitaji mafunzo yetu tutafute WhatsApp, niambie Mwalimu Saranga naomba nijifunze kama cupcake, kama kitu chochote kile. Utapiga mchanganyiko wako kwa usipungue chini ya nusu saa, utakuwa tayari. Baada ya hapa nilichukua mompishi na kuanza kupaka kwenye hizo ni tini zangu ndogo hizo. Mompishi ni kama hii hapo ya pembeni hapo, nilianza kupaka humo. Hii ni mzuri sana ukipaka humo. Baada ya hapa nilizima mchanganyiko wangu ili tuweze kuuona. Umeona hapo uko tayari kabisa. Usipige chini ya dakika 30. Huu utakuwa uko tayari kabisa. Unaona? Hapo uko tayari kabisa, mchanganyiko uko vizuri kabisa, fantastic. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilifanya na kwenda kutengeneza cupcake ambazo ndani zina rangi nyeusi au zina ua jeusi. Nilichofanya nikachota mchanganyiko kidogo kama vijiko viwili hivi au kimoja na nusu cha chakula cha mboga, sorry. Baadaye nikaweka vijiko viwili vya nini hapo inaitwa Black Jack. Hii kwa ajili ya kutengeneza ule weusi. Kuna kitu ambacho nikihitaji kitokee. Kuna ona nani cupcake zingine katikati unakuwa kama kuna rangi nyeusi kama ua fulani vizuri. Kwa hiyo mimi niliweka hiyo inaitwa Black Jack, inauzwa madukani. Nimekoroga hivyo kiasi kidogo tu hapo. Alafu angalia mbele kitu ambacho nilikifanya. Kwa hiyo baada ya hapa nikaanza kujaza mchanganyiko wangu kwenye zile tini. Nikaweka mchanganyiko wangu kwenye tini. Kiasi kile unakadiria tu, inategemea na soko lako wewe unahitaji kiasi gani. Ukiweka mwingi inakuwa kubwa sana, ukiweka kichache inakuwa size ya kati ambayo unaweza ukauza shilingi 500. Kwa hiyo hapa nikaanza kujaza kama hivyo unavyoona. Najaza. Umeona? Baada ya hapa tukaanza kuzifutafuta mle pembeni ambapo mmemwagikia zile, nikafutafuta vizuri. Baada hapa hizi zingine zimewekwa rangi. Nadhani umeona hiyo huu hapa katikati hapo kama rangi fulani hivi. Hapa nakwenda kupaki kwenye tini. Kumbuka oven yetu tayari ina nini? Tumesha preheat na moto. Kwa hiyo nachukua hicho kijiko, mimi sikuwa na stick. Kwa hiyo nachukua hicho kijiko naingiza kwenye ile Black Jack ambayo nilichanganya, afu nakwenda kukoroga katikati ya nini? Ya hiyo tini. Inakuwa hivyo. Nikisha koroga na ipiga piga hivyo ili kuzuia hewa isiingie kwenye cupcake zangu. Kwa hiyo baada ya muda nikawa nimeshamaliza. Cupcake zinaonekana kama hivyo unavyoziona hapo, ziko nyingi sana hivyo, na zote nimewekea Black Jack kama hivyo. Hili huwa utaliona baadaye na utaliona vizuri kabisa namna gani ambavyo inakuwa na namna gani ambavyo inatakiwa kufanya. Kwa hiyo Hapa ninakwenda kuweka kwenye oven kama hivyo unavyoona, naweka kwenye oven ambayo nimesha preheat, naweka kwenye oven mzigo wangu wote na usubiria uive. Kwa hiyo hapa naendelea hivyo na seti moto na seti dakika hapo kama hivyo unavyoona hapo, dakika zote ambazo mimi nazipenda 45, 60, zozote zile. Hapo nawasha hivyo. Hii ya pembeni hapa ni kwa ajili ya mwanga. Umeona hapo zinaonekana kwa nje hivyo zinaendelea kuiva ndani. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo nilivyokuwa. Baada ya dakika 45 nikaongeza tena 15, hizo ndo cupcake zetu zimeiva, viko vizuri, nikazitoa, nikaweka nje, nikaziacha zipoe. Uzuri wa hizi tini, hizi cupcake hazichelewi kupoa. Kwa hiyo baada ya muda nikaanza kuzitoa kama hivyo unavyoona hapa. Nina madarasa mengi ya sabuni na menta vitu vingi sana. Nina darasa bidhaa za nywele, shampoo, steaming, conditioner, hair treatment, hair spray, hair tea, hair, mambo mengi sana kuhusu nywele nafundisha. Tafute WhatsApp nitakupa mwongozo wa namna ya kujiunga. Darasa ya vijora, ubuyu wa Zanzibar, hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo nadhani umeiona ile blackjack jinsi ilivyotokea na huwa ilivyokuwa zuri pale juu. Karibu sana kujifunza kwetu, naitwa Mwalimu Saranga. Kama mgeni kwenye hii channel usisahau kugusa hapo sehemu nyekundu imeandikwa subscribe, subscribe ili uweze kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazituma kwa WhatsApp. Ni mimi naitwa Mwalimu Saranga au mjasiriamali mdogo, young entrepreneur kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Kazi yangu mimi kukutafutia fursa mbalimbali na kukupostia video na wewe uweze kujifunza. Karibu sana, kama umefaidika weka alama ya fire, nitajie huko sehemu gani. Mimi nitakujibu na kukupa shout out. Hongera sana, karibu sana. Wai cupcake shilingi 500, Wai cupcake shilingi 500. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Chukua cupcake ya kawaida ifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Bye.